Chama cha ACT Wazalendo kimesisitiza kwamba wajumbe wa tume ya uchaguzi waachie ngazi ili mpya ipatikane kutokana na mchakato wa sheria mpya unaotoa watu waombe wafanyiwe usahili, majina yapelekwe kwa rais kwa ajili ya kutangazwa kupata makamishina wapya. Akizungumza Mei 8, 2024 katika kata ya Nguruka, wilaya ya Uvinza, mkoani Kigoma, aliyekuwa kiongozi wa zamani wa chama hicho Zitto Kabwe amesema licha ya chama hicho kupigania tume huru na kufanikiwa kwa sheria kubadilishwa ambayo inataka wajumbe waombe nafasi hiyo, lakini wanataka wajumbe waliopo waachie nafasi zao na kufanya kama sheria inavyoelekeza. Sasa hivi tuna changamoto ya tume ya uchaguzi, tumepigania tume huru ya uchaguzi, tumetunga sheria mpya ya tume ya uchaguzi ambayo haikuwepo, sheria ambayo inataka wajumbe wa tume ya uchaguzi watatakiwa wapatikane kwa ushindani, watu wapatikane, watu waombe, washindanishe, wakishafanyiwa usahili ndio wateuliwe. Ndio tume huru ya uchaguzi inavyosema. Tunataka tume ya uchaguzi ambayo wakurugenzi wa halmashauri wasiwe wasimamizi wa uchaguzi waliochofanya serikali wanaobadilishana jina kutoka tume ya uchaguzi kuwa tume huru ya uchaguzi. Si hatutaki mambo ya kubadilishana majina, tunataka tume kweli kweli. Ndio maana kauli yetu sisi ni kwamba wajumbe wa tume ya uchaguzi sasa waachie ngazi. Wakiwa njiani kuelekea mkoani Tabora kwa ajili ya ziara ya mwenyekiti wa chama hicho na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman ya kusikiliza changamoto za wananchi, Zitto amesema wataendelea kupigania uwepo wa katiba mpya ambayo itawapa muungano ambao ni wa haki, usawa na kuheshimiana. Tunaunga mkono muundo wa muungano wa serikali tatu ya Tanganyika, Zanzibar pamoja na muungano, lakini hatutaki tupate serikali ya Tanganyika eti kwa sababu Zanzibar wana serikali yao. La hasha. Tunataka kupata serikali ya Tanganyika kwa sababu muundo wa muungano stahiki ni muundo wa muungano wa serikali tatu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama hicho Masudi Othman amesema ili kuondoa mengi yanayolalamikiwa na wananchi, mageuzi yanahitajika na yanawezekana iwapo wananchi wenyewe wataamua. Uchaguzi ukiwa na haki, mtu mwizi mtamuondoa mwenzetu, wanaendelea kwa sababu wanaendesha nchi zao kwa kuwajibishana kwa uadilifu. Katika nchi za wenzetu rushwa ni kosa kubwa sana. Hapa kwetu rushwa maana yake mtu akichukua hela, lakini kwa wenzetu rushwa ambayo hawakusamehe ni kutumia vibaya madaraka yako ya umma kwa maslahi yako binafsi, kuitumikia vibaya ofisi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tufike mahala kwamba tunataka tutoke hapa. Kama tunataka tufike safari yetu, lazima tubadilishe dereva. Tanzania yetu ni nchi nzuri, tuna tatizo la dereva. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa amezungumza Zitto Kabwe mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumzia kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.